Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mohamed Bachu, nimetizama clip yako ya pili na nimetizama pia clip yako ya tatu. Wewe hii ni fani yako ya kurekodi maklipu na kurekodi hizi mavideo, lakini mimi hii si fani yangu kwa kweli. Kwa hilo mashallah, wewe umenizidi sana kwa kurekodi maclips na kuposti, wewe uko mbele mbele, mimi sija kufikia kwa hilo na siwezi kuwa katika nafasi hizo. Hizo ni nafasi zako. Mimi nilikuwa nimerekodi ile clip, ilikuwa ni ya mwisho ile. Sitaki tena kurekodi clip kwa sababu sipendi mambo ya majibizano ya maclips. Napenda watu wakae, wazungumze, jambo lizungumzwe limalizike. Hii mambo ya maclips kila wakati ya kutafuta ma followers na ma viewers mimi sipendi. Lakini sasa kuna clip hii ya mwisho umezungumza, kuna nukta hapa umezungumza ina dharura, lazima niigusie hapa. Wewe unakana unasema kwamba hujafanya kufuru wala hujapinga aya ya Qur'ani, na umesema kwamba hakuna aya inayosema a'udhu billahi minashaitani rajim, na wewe ukasema ya kwamba lau mimi nitakuletea mswahafu ambao kwamba unasema a'udhu billahi minashaitani rajim, basi uko tayari kutoa shilingi milioni 5 za Kenya. Ah, Bachu wewe. Mohamed Bachu na matatizo. Milioni 5 za Kenya unipatie mimi? Wewe kama una shilingi milioni 5 za kunipa ungekaa ukarekodi maclips wewe. Si ungekuwa uko busy na mashughuli. Ati mwisho asema uko tayari kunichangia. Unichangie milioni 5 za kazi gani nilikutuma? Wewe una matatizo sana wewe.
Boss, nimekupa ofa hiyo na hii dunia inasikia. Kama kweli audhu billahi ni aya, niletee msahafu wako ulioandika audhu billahi, mimi naununua kwa milioni 5 ya Kenya. Yani full stop. Mimi siamini kama wewe milioni 5 ya Kenya huitaki. Hata ukisha kuichukua hivi, tafuta pahala peana hivi kapeleke kwa maskini huko, lakini nitaununua mimi msahafu wako. Kesi imeisha, lete hiyo aya ukikuweko msahafu. Na naamini nitapata watu wa kunisupport pembeni huko. Kuna wengine watasema na mimi nitatoa 500,000, mwingine atasema mimi nitatoa 200,000, ili mradi wewe tukutajirishe kwa msahafu huo wa ajabu ambao hamna dunia nzima, unao wewe peke yako, ulioandikwa audhu billahi minash shaitani rajim, ni aya katika Qur'ani. Ulete huo msahafu.
Sasa sikiliza kwa makini. Katika Qur'ani mimi nilikwambia neno a'udhu billahi minashaitani rajim ni neno linalopatikana ndani ya Qur'ani. Ni moja katika aya za Qur'ani. Wewe ukasema hakuna. Nikakutolea aya fasta'idh billahi minashaitani rajim. Ukasema hiyo si a'udhu billahi minashaitani rajim. Allah amesema fasta'idh. Allah hajasema a'udhu billahi. Allah amesema fasta'idh. Nikakufahamisha masala ya fasta'idh, umekataa. Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja ndugu yangu. Wewe ukipinga kwamba hakuna a'udhu billahi minashaitani rajim katika Qur'ani, ndugu yangu unafanya kufuru, kwa sababu neno a'udhu billahi limo ndani ya Qur'ani. Neno a'udhu billahi limo ndani ya Qur'ani.
Kama kweli audhu billahi ni aya, niletee msahafu wako ulioandika audhu billahi, mimi naununua kwa milioni 5 ya Kenya.
Fungua Suratul Baqara. Fungua Suratul Baqara. Sawa eh? Nitakusaidia. Fungua Suratul Baqara aya ya 67. Aya ya 67. Sawa eh? Aya nambari 67. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anasimulia kisa cha Nabii Allah Musa na Bani Israila, mwisho aya hiyo Allah akasema, Nabii Allah Musa akasema qala a'udhu billahi. Nabii Allah Musa akasema a'udhu billahi. Kwa hiyo neno a'udhu billahi ni neno linalopatikana ndani ya Qur'ani. Neno a'udhu billahi ni neno linalopatikana ndani ya Qur'ani. Sawa eh? Na minashaitani rajim pia ni neno linalopatikana ndani ya Qur'ani. Matamshi haya minashaitani rajim ni matamshi yanayopatikana ndani ya Qur'ani. Hata ukisonga mbele katika Suratu Ali Imran, Suratu Ali Imran, ukisoma kile kisa cha Ali Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea mwisho akasema katika aya ya 36, aya nambari 36, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho akasema wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minashaitani rajim. Mama yake Nana Maryam akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde mwanawe binti yake kutokamana na shaitani aliyelaaniwa. Mwisho maneno alisema minashaitani rajim. Kwa hiyo mama yake Nana Maryam alitamka maneno minashaitani rajim, na maneno hayo Allah ameyasajili ndani ya Qur'ani. Na huko nyuma Nabii Allah Musa amesema a'udhu billahi. Neno a'udhu billahi Allah amelisajili ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani Nabii Allah Musa anatamka a'udhu billahi, na mama yake Nana Maryam akasema minashaitani rajim. Maneno haya ukiyachanganya inakuwa ni a'udhu billahi kule, minashaitani rajim ipo huku, lakini ni maneno na ni matamshi yanayopatikana ndani ya Qur'ani. Wewe umesema hakuna neno a'udhu billahi minashaitani rajim. Mimi nikakwambia katika Qur'ani lipo neno a'udhu billahi, Lipo neno minashaitani rajim. Nilipokutolea aya fasta'idh billahi minashaitani rajim ukakataa, ukasema kwa sababu pale kuna fasta'idh, kwa sababu hakuna a'udhu billahi. Sasa nimekutolea aya nyingine katika Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza akasema qala a'udhu billahi. Nabi Allah Musa anasema a'udhu billahi. Nabi Allah Musa ametamka neno a'udhu billahi, na mama yake na Maryam katika suratu Ali Imran amesema minashaitani rajim. Kwa hiyo maneno a'udhu billahi minashaitani rajim ni maneno na ni matamshi yanayopatikana ndani ya Qur'ani. Nikasema maneno kama haya unapoyasema a'udhu billahi minashaitani rajim kwa misingi ya kuomba dua, haitahesabika kama wasoma Qur'ani, utahesabika wewe wasoma dua. Kwa hiyo kabla ya kusoma Qur'ani ukisema a'udhu billahi minashaitani rajim, wewe wahesabika unasoma dua ya kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shaitani aliyelaaniwa. Lakini hayo maneno unaoyasoma kama dua ndani ya Qur'ani zipo aya ambazo kwamba zimebeba hayo maneno, na wewe Muhammad Bachu ukakataa ukasema hakuna katika Qur'ani maneno kama hayo ya a'udhu billahi minashaitani rajim, hakuna maneno hayo. Nimekuthibitishia maneno kama hayo yamo ndani ya Qur'ani, wewe umekataa. Nikasema kama unapinga hakuna maneno ya a'udhu billahi minashaitani rajim ndani ya Qur'ani, utakuwa umekufuru. Hata kama utasema la, nilikuwa nataka maneno ya a'udhu billahi minashaitani rajim kwa mfumo mmoja, sio maneno ya mbalimbali, a'udhu billahi iwe mbali, minashaitani rajim iwe mbali. Hata kama utasema hivyo, lakini mimi nimesema matamshi haya na maneno haya yamo ndani ya Qur'ani. Ukipinga kwamba hakuna matamshi haya ndani ya Qur'ani, umekufuru, umefanya kufuru kwa kusema maneno haya na matamshi haya hayamo ndani ya Qur'ani, utakuwa wewe umefanya kufuru. Maana Allah ameyasajili ndani ya Qur'ani, na aya nimekueletea na nimekufahamisha. Fungua Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala amesema qala a'udhu billahi. Fungua Suratu Ali Imran, Allah amesema minashaitani rajim, u'idhuha bika dhurriyataha minashaitani rajim. Matamshi yamo ndani ya Qur'ani, Allah ameyasajili. Na wewe nikasema wewe umehifadhi Qur'ani msahafu mzima, inakuwaje umehifadhi msahafu mzima na hujui kama kuna maneno ndani ya Qur'ani yanayosema a'udhu billahi linapatikana neno hilo ndani ya Qur'ani, minashaitani rajim neno hilo linapatikana ndani ya Qur'ani? Wewe unasema hakuna maneno kama hayo, hakuna matamshi kama hayo, na wewe umehifadhi msahafu mzima. Nikasema mimi nastaajabu, umehifadhi msahafu mzima na hujui matamshi kama haya na maneno na vilma kama hivi vinapatikana ndani ya Qur'ani. Ukivisoma kwa mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyouleta, utakuwa wewe unasoma Qur'ani. Ukisoma kwa mfumo wa dua a'udhu billahi minashaitani rajim, utakuwa wewe unasoma kwa mfumo wa dua, itakuwa haihesabiki kama wewe unasoma Qur'ani. Maneno ya wanazuoni ulioniletea kwamba wanazuoni wamesema hivi, Alimamu Ibn Taymiyyah amesema hivi, Alimamu Ibn Kathir amesema hivi. Umesema maneno ya wanazuoni. Hayo maneno ya wanazuoni wanazungumzia kuhusu a'udhu billahi minashaitani rajim kabla qira'ati alquran. Hii ni kabla ya kusoma Qur'ani, na hiyo a'udhu billahi, hiyo isti'adha ni dua. Mimi nimesema hiyo ni dua, lakini hayo matamshi yamo ndani ya Qur'ani. Ili uyasome ndani ya Qur'ani lazima uyasome vile yalivyoelezwa ama yalivyoletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyaleta vile vile utakuwa unasoma Qur'ani. Ukiyaleta kwa mfumo wa dua utakuwa wewe unasoma dua wala sio Qur'ani. Nimefafanua masala haya. Sasa wewe wakataa nini? Kisha watu wana challenge ya mamilioni. Wewe fikra zako ziko kwenye mapesa, unao kazi ya kufanya, lakini unasema mimi naropokwa na wewe unafanya kufuru. Hizo ni kufuru unafanya ndugu yangu.
Njoo tubie mbele za watu, njoo tubie mbele za watu.
Kwa hiyo rudi, wewe ndio utakiwa urudi uombe msamaha na useme bwana, nimekiri ya kwamba neno a'udhu billahi limo ndani ya Qur'ani, neno minashaitani rajim limo ndani ya Qur'ani. Hata kama utasema maneno haya hayapo kwa mfumo mmoja, yani hayajashikana, lakini a'udhu billahi ipo, minashaitani rajim ipo. Sawa na wewe umepinga, umesema hamna maneno hayo, matamshi hayo hamna. Mimi nikasema yamo. Ama usomaji wa pamoja wa dua ni masala mbali haya. Nishazungumza mimi kwamba unaweza kusoma kwa mfumo wa dua. Wewe unakuja kuniletea maneno ya wanazuoni ambayo mimi sijapinga hayo. Ah, ndugu yangu Bachu, Bachu, wewe ni mtu wa fujo wewe. Unapenda sana fujo wewe. Ah, inshallah khair, lakini nishakufahamisha. Nafikiri sasa umefahamu. Na hizo milioni 5 ulizosema utanipatia sina haja nazo. Nishakutolea aya, nishakutolea dalili. Hizo milioni 5 baki nazo mwenyewe, zitakusaidia. Umefahamu eh? Changisha, zitakusaidia wewe. Mimi usinipatie hizo milioni 5, sawa? Ati milioni 5 za Kenya. Wazijua milioni 5 za Kenya ama zisikia? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.